Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni LIBE Tz Learning Desk. Subscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu ikiwa ndio mara ya kwanza kutazama chaneli hii. Leo hii tunaangalia malezi ya watoto. Tunasema watoto ni malezi, na wengine wakasema watoto wa siku hizi au wazazi wa siku hizi. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Maana ya methali hii ni kuwa mafunzo unayompatia mtoto hayo hayo ndiyo yatakayo au atakayokuwa nayo. Ni mimi LIBE Tz Learning Desk. Subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu, maandishi yaliyoandikwa subscribe, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu. Kwa hiyo mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo mtoto ni malezi, na maandiko matakatifu yamepigia upatu kabisa kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndo amri ya kwanza yenye ahadi, upate kheri, ukae siku nyingi katika dunia. Tunaona mafundisho haya ameyaandika Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 3. Lakini katika msemo watoto wa siku hizi tunapata kinyume cha maagizo ya Biblia. Watoto hao wanafikiri wazazi wao wamepitwa na wakati. Wakati mwingine watoto hudhani wazazi wao wamepotea ama wamepitwa na wakati, hawaendani na fasheni, hawaendani na mitindo ya zama hizi. Kumbe sasa watoto ni malezi. Watoto wana nafasi kubwa kabisa ya kuishi yale ambayo wanafundishwa na wazazi wao. Wazazi wana nafasi kubwa kabisa katika kuwaunda watoto wao. Kwamba kuna mwandishi mmoja aliandika, whether you form a person or you deform a person. So unaweza ukafikiri uko unamuunda mtu, kumbe mtoto kumbe unamharibu. Kwa hiyo watoto ni malezi. Kwa hiyo watoto wanawaendesha wakati fulani wazazi wa siku hizi kwa kutaka mahitaji mengi. Zama hizi za utandawazi, utandawizi na utandawazimu ni zama ambazo zina fujo nyingi. Ndio maana mtu mmoja akasema ni zama za Roho Mtakavitu, Roho Mtaka vyote, Roho Mtaka fujo na sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watoto ni malezi. Wazazi wana wajibu mkubwa kabisa wa kutoa malezi ambayo ni malezi maridhawa, malezi ambayo yatawaunda watoto wao na watoto hao wataunda familia zilizo bora kabisa. Bonyeza hicho kitufe chekundu, maneno yaliyoandikwa subscribe, uwe mtoto mzuri wa Mungu. Wazazi ni lazima wawe wazazi masaa 24 na siku zote 7 za juma. Wazazi hawana budi kumwomba Mwenyezi Mungu ili aendelee kuwalea na kuwatunza watoto wao. Watoto wana wajibu wa kuwasikiliza wazazi na kuwaheshimu. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe anatoa heri kwa wale watakao waheshimu wazazi wao. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Unaweza ukapata miaka mingi lakini yenye taabu tupu. Unaweza ukamwomba Mungu akupe maisha marefu lakini yenye taabu tupu. Sasa ukimheshimu mzazi wako unaishi maisha marefu tena yenye heri, yenye unafuu, ambayo unatafuta riziki unapata. Hayo ndio maisha yenye heri. Kwa hiyo watoto wa siku hizi wanawaendesha wazazi wa siku hizi, na hivi wazazi kujikuta hawana tena neno la mwisho, hawana sauti. Watoto wanaendeshwa badala ya wazazi kuwalea watoto wao vizuri. Kwa hiyo bonyeza hicho kitufe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mafundisho. Ni mimi Father Liberio, LIBE Tz Learning Desk. Kwa hiyo nani alaumiwe kati ya wazazi au watoto? Malezi ya zama hizi yatatolewa kulingana na mahitaji ya zama hizi. Ukimdekeza mtoto, basi mtoto naye atakuwa katika mazingira hayo. Mtoto hatakuwa tayari kuelekezwa, mtoto hatakuwa tayari kukaripiwa, Mtoto hatakuwa tayari kuambiwa hiki ni kibaya. Mara zote mtoto atabaki anafanya kama anavyovitaka. Kwa hiyo mtoto ni malezi. Wazazi mna wajibu mkubwa sana wa kuwashikilia watoto wenu, mwaelekeze njia nzuri, mwafundishe mabaya wayaache, mema wayatende. Kwa hiyo tunaambiwa kabisa kwamba sasa chochote wazazi wanachoongea saa 6 usiku, watoto huongelea saa 6 mchana. Kwa hiyo watoto kisaikolojia tunaita watoto wanakuwa tabula rasa, wanakopi na kupesti kila wanachokisikia. Kwa hiyo wazazi wana wajibu mkubwa wa kuwa makini kuongea, kuzungumza mambo ili waweze kuona kwamba haya mambo tunayoyazungumza yanawajenga watoto ama yanawabomoa. Kwa hiyo wazazi wana wajibu mkubwa sana wa kubaki na malezi bora, malezi ambayo yatawafanya watoto hao wawe na future, wawe na kesho ya matumaini, kesho yenye maana, kesho very promising tunasema kwa Kiingereza. Kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nyoka, mtu huathirika kwa ubaya au uzuri wa wazazi. Kwa hiyo kisaikolojia mtoto anazaliwa bila influence au bila ushawishi wa chochote. Kwa hiyo anapofika duniani ndipo anapoweza akakusanya mambo mengi yanayoweza kumjenga au yakambomoa. Usiende mbali na vipindi hivi, uwe wa kwanza kufungua channel yetu ya YouTube kila siku. Utakutana na mafundisho mbalimbali yanayojenga jamii, utu, lugha mbalimbali kama lugha Arabia, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kiarabu, lugha ya Kijerumani na kadhalika. Watoto ni malezi. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Subscribe, usiende mbali na channel hii, bonyeza kitufe hicho chekundu uwe mtu wa kwanza kupata mafundisho yetu.